Kwa wenyeji wa mjini, stori kubwa sana ambayo imesumbua vichwa vyao ni pamoja na kiongozi mmoja wa pale Kongo anayefahamika kama Constant Mutamba, waziri wa sheria, ambaye amekuja kuitekeleza kwa vitendo sheria ambayo inatoa hukumu ya kunyongwa hadi kufa kwa wale ambao watakutikana na makosa mbalimbali. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza utekelezaji wa adhabu ya kifo kwa zaidi ya watu 170 ambao wamepatikana na hatia za ujambazi kwa kutumia silaha ambao wanafahamika kama kuluna au wahalifu wa mjini. Watu hawa ambao wana umri wa miaka kati ya 18 na 35 walisafirishwa kutoka katika mji mkuu wa Kinshasa hadi kwenye gereza la usalama wa juu la Angenga kaskazini mwa taifa hilo, ambapo huko walikutana na adhabu ya kifo. Hatua hii imepokelewa kwa hisia tofauti. Baadhi ya wananchi wanaiona kama njia ya kurejesha amani na usalama mjini humo, huku wengine wakielezea wasiwasi kuhusu uwezekano wa ukiukwaji wa haki za binadamu na mauaji yasiyo ya kisheria. Fisto Kakule, mkazi wa mji wa Goma, anasema wanakubaliana na uamuzi huu wa waziri kwa sababu utasaidia kumaliza uhalifu mjini. Kuanzia saa 2 usiku huwezi kutembea kwa uhuru kwa sababu unaogopa kukutana na kuluna. Hata hivyo, wanaharakati wa haki za binadamu wameonya kuhusu uwezekano wa mauaji yasiyo ya kisheria na wametoa wito wa kuheshimu taratibu za kisheria pamoja na haki za msingi. Adhabu ya kifo nchini Kongo ni swala nyeti kidogo. Nchi hiyo iliondoa adhabu hiyo mwaka 1981, lakini mwaka 2006 sheria hiyo ikarejeshwa tena. Mara ya mwisho kutekelezwa ilikuwa ni mwaka 2003, lakini Machi 2024 serikali ya Kongo ilitaja tena kurejesha utekelezaji wa adhabu ya kifo. Kimsingi ni tukio ambalo limeibua hisia za watu wengi. Tumeona viongozi mbalimbali wakitoa matamko yao, watu maarufu wakitoa matamko yao, lakini sheria ni kama msumeno, huwa inakata huku na kule. Undani wa nini ambacho watu wa Kongo wanazungumza kuhusu vijana hawa 200 ambao wanafahamika kama kuluna, ambao wakikukuta mjini wao wa Kongo wanasema kama wamekukuta ukiwa unamiliki kifaa chochote, ama ni simu, ama ni fedha, ama ni kitu chochote, ni lazima wakushughulikie. Wao wanachohitaji ni wewe kuwapa kile ambacho wanakitaka. Wakongo wenyewe wanazungumza nini kuhusu genge hili, kundi hili ambalo limewasumbua kwa kipindi kirefu zaidi? Leo tumepata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya raia kutoka pale katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anazungumza juu ya adhabu hiyo ambayo imetolewa kwa vijana hao, ambapo kwa ufupi ni kwamba waziri ambaye anatekeleza sheria hiyo Constant Mutamba ni miongoni mwa watu ambao wamewahi kukutana na genge hili la kuluna, ambapo aliwahi kushambuliwa, akapigwa, akavunjwa, akapasuliwa kichwa na mwisho wa siku akasema ya Allah, Mwenyezi Mungu atanisaidia. Lakini baadaye alipokuja kupata ridhaa ya kutekeleza sheria akaona okay, sawa, sheria ni kama msumeno. Kundi la kwanza kuanza nalo lilikuwa ni kundi la kuluna, genge lenye vijana wadogo kabisa, miaka 18 mpaka 35. Huyu hapa ni raia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anatuambia juu ya ukweli wa kile ambacho Wakongo wanazungumza kuhusu vijana hao wa kuluna na adhabu waliopata.
Kwa hiyo inayoendelea Kongo kuhusu hao magenge wa kuluna hao, huyo waziri wa sheria yani amechukua hatua ambayo inafurahisha Wakongo wengi, hususan huko Kinshasa, upande ambayo hao wakuluna wanaishi. Maana wale wakuluna wamefanya maafa makubwa hata kuliko waasi wote waliko huku katika nchi ya Kongo. Maana wale wameua wakina jeshi, wameua raia wema, yani wameua polisi, wamebaka wakina mama. Yani kwa mfano wanabaka kina mama, alafu wakishamaliza hicho kitendo wanakatakata, unaona, wanakatakata vipande vipande hiyo maiti wanaiweka moto. Na sasa walikuwa wametengeneza nafasi yao huku Kinshasa, ambao ukiingia huko basi wewe umeenda kabisa, umeenda na maji. Sasa hiyo hatua yani imefurahisha Wakongo wengi sana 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 kabisa kwa hiyo hatua, maana jeshi ilikuwa imeshindwa kudhibiti hao wakuluna hao. Maana kulikuwa kipindi fulani serikali inatuma wanajeshi, yani inakuwa kitanzi kikubwa huko kati ya wanajeshi na kuluna. Ilikuwa ni kundi la genge nyingi sana, nyingi sana kabisa. Kwa mfano wanaingia mtaani, wanachukua mashoka, mpanga, Yaani wanakatakata watu wasiokuwa na hatia. Yaani wakikuomba kwa mfano simu yako ambayo unatumia, kijaribu tu kukataa hivi kidogo, basi hauna kichwa. Hiyo ndio ilikuwa mambo ya wale wakuluna. Na kwa sasa huyo waziri ameweza kuwatuliza hao wakuluna, maana huo Kinshasa kabisa hiyo mitaa yote ambao wale wakuluna walikuwa wamedhibiti makazi ya watu huko, kwa sasa biashara zimejaribu kuendelea, na amesema hiyo hatua yeye ataiendelesha mpaka mwisho. Sasa naona Marekani wanaanza ingilia kati, lakini kwa upande wa raia ya Kongo wale kabisa wamefurahi sana, wamefurahi sana kabisa, maana walikuwa hata kwa mfano wakimshika mkuluna wanamuweka huko kwenye gereza, taona baada ya wiki moja anakuja anarudia tena mtaani. Walikuwa wamekuwa na connection nyingi kwa viongozi wa serikali, kwa viongozi sijui, yani serikalini walikuwa wamekuwa na connection. Unaweza mkamdhibiti, unakuja wakili fulani anamtetea alafu anaondoka. Na hizo zote ilikuwa ni shughuli tu za wanasiasa, walikuwa wakiwatumia kama silaha, ndio maana ilikuwa ni genge ambalo lina nguvu. Sasa huyo waziri alipochukua hii hatua, basi sheria imefuata mkondo. Ndio vile wanasema wameua sijui 70, lakini hao wengine wote wameenda kwenye gereza kuu na bado wanaendelea kufanya mchakato ya kuangamiza wale wote ambao wameshikwa. Bado wako kwenye mkono ya sheria, sheria inafanya kazi. Basi atakayekutwa na makosa ndo vile tena atakwenda na maji. Lakini kabisa hata huo Kinshasa raia wamefurahi sana, wamefurahi sana kabisa. Na raia wema kabisa ndo wanatia mkazo hiyo hatua ya kunyonga hao wakuluna iendelee kabisa. Sasa tunashangaa vyombo vya magharibi wanaposema serikali ya Kongo imechukua hatua mbaya haki za binadamu, wakati wale wakuluna walikuwa wanafanya hiyo ugaidi. Hakuna hata chombo cha habari vya huko nje kama BBC kama wapi walivyokuwa wakitangaza hizo habari. Maana hizo habari zilikuwa zinapita kwenye televisheni, lakini hakuna watu waliokuwa wakizifuatilia. Sasa hiyo hatua ikishachukuliwa ndo tumeshangaa vyombo kama BBC kama nini wameanza kutangaza hizo habari eti sijui haki za binadamu nini na nini. Unaona? Sasa hapo kwa raia wa Kongo sisi tunaona kama hiyo ni unafiki wa Marekani tu na washirika wake. Hiyo vyote imebainika kuwa pengine inaweza kuwa ni plani tu za Wamarekani kuleta vurugu vurugu, maana kabisa wametetea hao watu sana. Na hao watu walikuwa wakijiamini kabisa, wanajiamini sana pasipo kujua kitu ambacho kilikuwa nyuma ya pazia. Sasa kwa kuwa hiyo sheria imetoka, pengine utulivu unaweza kurudia. Maana wanasema kuna wengi walikuwa hata wakitumia na silaha za moto, silaha za moto. Sasa unajiuliza hizo silaha zilitoka wapi? Yaani hao jamaa kuna kipindi hata wanaweza wakalianzisha tu huku kwenye soko, wanalianzisha, wanakuja na mpanga, wanakuja na mpanga, wanaanza kufanya yani uharibifu mkubwa. Kwa mfano polisi wakiingilia, basi inakuwa kesi ya polisi na hao wakuluna. Walikuwa wana nguvu kubwa, lakini kwa sasa nguvu yao imeanza kupungua. Maana tuko naona kwenye televisheni wanapopelekwa huko kwenye hizo magereza, wengi wanalia, wanajutia kitu ambacho walikuwa wakikifanya. Sasa cha kushangaza, habari ambazo ziko kwenye vyombo vya habari ziko tofauti na za Kongo, ziko tofauti na za Kongo. Watu ambao wako nje ya Kongo ndo wanaleta comment ambazo hazieleweki, sijui serikali ya Kongo imechukua hatua mbaya, lakini Wakongo wale wanafurahi, Wakongo wale wanafurahi kwa kile kitendo, wale wanafurahi kabisa. Sisi tunafurahi maana kabisa huyo waziri amechukua hatua nzuri sana, amefanya kazi nzuri kuliko na mawaziri wote ambao walikuwa wamepita kwenye hiyo mamlaka. Walikuwa wameshindwa kudhibiti hao watu, lakini ni muda tu mdogo ameingia madarakani, lakini tunashangaa ameweza kupambana na hiyo kundi kabisa na kuidhibiti kama iwezekanavyo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.